Tena naomba leo niongee, mmoja kati ya watu ambao wamenikera, Vunja Bei. Vunja Bei bado hajaelimika, amefiwa, watu ambao amewasaidia hawajaenda kumpa pole, wako bize kutafuta pesa. Leo namuona Kipotoshi yupo kwenye timu ya Vunja Bei, tena anatambulishwa na jezi amevaa, anafanya mazoezi. Iko haja ya mimi kumpunguza Vunja Bei sasa, kwa sababu mtu ambaye haeleweki, hajitambui, ni wa kumpunguza.
Unampunguza tajiri?
Kwa nini simpunguze? Sasa kama ueleweki, wewe umepata matatizo, ndugu unaona amekuja kwenye matatizo ni sisi hapa. Unaona kabisa vijana hawa hawajakushika kwenye matatizo. Wewe nitajie comedian yote aliyompa pole Vunja Bei. Hata simu kupiga hajapiga.
Kipotoshi anasema tajiri
Hajapiga, hajajua. Yaani wewe nani asijua uwekezaji aliofanya Vunja Bei kwa Kipotoshi? Semeni kweli wako. Leo wewe unaweza kuchukua kazi ya shilingi milioni 1 inakupeleka Dodoma, unaacha kwenda kuiacha ile milioni 1 kwenda kumzika ndugu mzazi wa tajiri yako. Whozu ule pale, Whozu ule pale. Whozu alikuwa na show, amelipwa milioni 6. Amerudisha pesa, amecancel show, kaenda Iringa kuzika. Ye Kipotoshi show zake na milioni 500,000, milioni 500,000. Anaenda kuchukua eti milioni kuacha kwenda kumstiri Vunja Bei. Na Vunja Bei nimeona kamvisha jezi.